Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa Mangulingwa TV, na hii leo nakuleteni faida nyingine hii ambayo inatokana na Qur'an al-Karim. Faida hii inatokana na kitabu kitukufu cha Qur'an al-Karim. Watu wengi huwa tunapenda sana akisikia afanye kitu mpaka achanganye dawa za mitishamba na kadhalika na kadhalika, lakini kumbukeni ya kwamba hakuna muujiza mkubwa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni muujiza wa hii Qur'an. Sasa hii nimetoa kama uangalizi tu, lakini jambo la kwanza ni kwamba kama mtu anahisi ana tatizo hili ndani ya nyumba yake, kuna mashaitani wapo wengi sana, yani majini walikuwa waovu mpaka vitimi vinakuwa vikubwa kwelikweli, basi ninachokuomba wewe mwenyewe amka usiku wa manane, soma hii sura kwa mfumo huu, insha Allah hawa mashaitani ndani ya nyumba yako wataondoka, na insha Allah hivyo vitimbi ndani ya nyumba yako vitaondoka. Almuhimu tu hiyo nyumba, wakati unasoma dua hiyo, basi jitahidi nyumba yako iwe nyumba kubwa sana ya adhkari, isiyo nyumba ambayo ndani kuna miziki, kuna ufuska, kuna uchafu, utakuwa sasa na bure tu. Almuhimu kaa chini, soma dua, lakini ikiwa na tahadhari ya kwamba hiyo dua iwe katika mazingira kama safi. Cha kufanya ndani ya wiki nzima, soma sura hii kwa idadi hii insha Allah, kwa kutia nia zako zikawa nzuri zaidi, na insha Allah Mwenyezi Mungu mtawakal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafukuza mashaitani ndani ya hiyo nyumba, atawafukuza majini waovu ndani ya hiyo nyumba biidhnillahi Ta'ala. Na hata viumbe wabaya, hasa hasa mashaitani ambao wafanya sihiri, wachawi hawa hawatoingia ndani ya hiyo nyumba biidhnillahi Ta'ala. Wengi wetu huwa ni wavivu tu kusoma hizi dua, lakini dua zenye faida nyingi sana. Jambo la kwanza, amka usiku wa manane, tia udhu wako baada ya kuoga, tia udhu wako baada ya kutia udhu wako, swali rakaa mbili, rakaa ambazo zitakuwa ni tahajjud au qiyamuhu llaili. Basi soma qiyamul laili au qiyamul laili. Baada ya kuswali rakaa mbili za qiyamul laili, ima ni haja au vyovyote vile, kisha kaa chini, soma sura zingine. Baada hapo hitimisha kwa sura hii ya Surati Yasin. Surati Yasin utakuwa naisoma kwa kila siku, utakuwa naisoma. Siku ya kwanza utasoma mara moja, siku ya pili mara mbili, siku ya tatu mara tatu, siku ya nne mara nne, siku ya tano mara tano, siku ya sita mara sita, na siku ya saba utamalizia kwa kuhitimisha kwa kuisoma mara saba, na huku unatia nia zako, insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ataondosha hawa mashaitani. Almuhimu, hii dua uisome kwa mpangilio maalum. Kama umeanza Jumamosi iishe Ijumaa, kama Jumatatu iishe Jumapili, ndio siku saba za kutimia hivyo. Tia nia zako insha Allah, mtawakal Allah subhanahu wa ta'ala, hama sheitani atakuwa yenye kuondoka biidhnillahi ta'ala. Ni kuombe tu, kama kuna swali uliza, na insha Allah kama bado subscribe, basi subscribe hapo upate videozetu zijazo. Asante.